Majina naitwa Justina Julius, natokea Nyashishi. Nina kama wiki hii nahisi ni wiki ya tatu toka nimeanza kuja hapa. Namshukuru Mungu mbele zenu hapo hivi. Sina hata cha kumweleza Mungu alichonifanyia. Nakumbuka ilikuwa wiki iliyoisha ile, ilikuwa Ijumaa, ambao baba alituambia Jumamosi tujiweke wakfu, tujitakase kwa damu ya Yesu. Hiyo siku ya Jumamosi nilishinda kazini, kila muda nilikuwa nikitamka, Bwana, naomba chochote kilichopo katika mwili wangu, chochote kibaya naomba kiondoke. Nikawa najitakasa kwa damu ya Yesu, yaani kila muda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu najitakasa. Siku ya Jumapili nilipokuja mahali hapa, kabla hatujashiriki meza ya Bwana, baba alituambia tujitakase kwa damu ya Yesu. Nikawa najitakasa ile tu nimeshiriki meza ya Bwana, nilisikia damu zimenitoka sana, yaani zikatoka damu hadi nikashangaa, nikatamani nitoke nje, lakini nikasema ngoja nijikaze tu. Baada ya hapo ya kushiriki meza ya Bwana, ile baba anaomba naomba, nisikia kitu kimenitoka kupitia hiyo damu, nikawa na kibana ili kisianguke, maana niliogopa sana. Nilivyorudi nyumbani, yani damu zimekuwa nyingi sana, nikabidi nifike nyumbani niangalie hicho kilichotoka ni nini. Kuangalia hicho kitu sikuelewa, yani sikuelewa kabisa, nikabidi nipige picha.
Umekipiga picha kimekutoka. Watu wa Mungu mpigie Yesu makofi.
Ndio.
Hii kitu kikubwa sana. Unasikia hii nguvu ya damu ya Yesu. Watu wa Mungu sikieni hii neema. Sikieni hicho kitu watu wa Mungu. Hebu sikieni hicho kitu. Hii ni utukufu wa ajabu. Hebu tukione. Kamera hebu sogea. Isoko nani? Mungu wangu. Ona hichi kitu ambacho kimemtoka udada baada ya maombi ya Jumapili ya meza ya Bwana. Hebu kiangalieni hichi kitu. Mnaona? Meza ya Bwana. Huko mnaona? Amon, mtakiona kwenye grupu ya tutakirusha kwenye grupu na mtaona vizuri. Naomba ushike picha, kishikeni vizuri mkione hicho kitu cha ajabu. Afu
Nilikuwa nasikia maumivu ya tumbo chini ya kitovu kila muda.
chini ya kitovu kila muda.
Ila baada ya hicho kitu kutoka, kwa kweli sina maumivu ya aina yoyote. Na mambo yangu yamefunguka sana. Nilikuwa naishi kwa hofu. Yaani mimi nilikuwa ni mtu wa kuishi na hofu, kazi nafanya sana, lakini yaani ni ile nakuwa na hofu, wasiwasi. Lakini toka hicho kitu kimetoka, kwa kweli namshukuru Mungu. Mambo yangu yanaenda vizuri.
Mungu akubariki. Utaona tu, ubarikiwe sana mwanangu. Dada sitakaa hapo hapo. Roho wa Mungu akufunike, damu ya Yesu akufunike. Amen. Karibu.